Mungu bado ametuacha hai kwa neema na rehema zake, lakini huu mwaka ni mwaka hatari, ni kwa neema na rehema zake, ila mwaka wenyewe unatisha. Tuzidi kuomba Mungu atusaidie, atuponye, lakini pia tuzidi kubadilika na kuziacha njia zetu mbaya. Hata pamoja ukifa, ujue umekufa kwa wema. Imeandikwa kwenye Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Sasa wewe umekufa katika nani? Hatuzui kufa, hatukatai kufa, lakini umekufa katika nani? Katika YMC, katika ulevi, katika uzinzi? Jana tuna matarajio ya kupumzika baada ya kufa. Na mimi kuna kauli moja ambayo naipingaga sana, ni rest in peace, R.I.P. Yaani kwa tafsiri ambayo mnatoaga hiyo, najua mliiga tu pasipo hata kufikiria kutoka kwa wazungu. R.I.P kwamba rest in peace. Ila mimi ninafikiri ilo neno lingetumika kwa maana ya return if is possible, ingekuwa vizuri. R.I.P, return if possible, sio rest in peace. Kinachomrestisha mtu in peace ni matendo ya mtu huyo. Sisi hatuna uwezo wa kumfanya mtu rest in peace. Ndio maana hata mtu akiandika RIP, mi huwaga sihusiki. Asilimia kubwa huwaga natoa RIP, naandika Mungu akulipe sawa na matendo yako. RIP, hakuna mtu aliye na uwezo wa kumrestisha mtu mwingine in peace. Hakuna. Na ni mtu pekee ambaye ana ufahamu wa juu ndo ana uwezo wa kuyajua haya. Nyewe wengine nikimkumba tu. Siku hizi ndo mpaka watu wengine washajuaga RIP ni alama ya mtu amekufa. Sasa mfano, nimekuja kukuacha ndani nyumbani mwangu na nakwambia rest in peace, kwani kuna shida gani? Hiyo ni kaa salama, pumzika salama, kaa salama. Rest ni kukaa salama ndani ya usalama, yani kaa ndani ya usalama ndio rest in peace. Sasa rest in peace utamkaishaje mtu salama jitu ambalo lilikuwa lilevi? Leo kuna watu ambao wanajua RIP ni alama ya mtu amekufa, lakini sio kweli. Sio kweli yani. RIP inaweza ikaashiria vitu vingi tu. Biblia ndo mgodi. Biblia ndo kitu ambacho kinabeba maana ya kila kitu. Mwanadamu huna uwezo kumwambia mwanadamu mwingine ukae in peace. Wewe utamjua kwa ajili ya matendo yake. Ambie Mungu mlipe sawa na matendo yake. Sababu Paulo ndo ameandika kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu, ambapo Mungu atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake, ikiwa ni mema ama ni mabaya. Sasa je, mnajua ile jitu liliishi vibaya ni RIP. Mtu aendi mbinguni kwa sababu umemwambia RIP. Aendi. Mtu aendelee kuishi kwamba akae salama huko mnapojua nyie. Na mnaongeza msemo mwingine, mahali pema peponi. Sijajua huko peponi ni wapi mnaposemaga nyie. Ila mimi ninachojua ni Mungu anamlipa mtu sawa na matendo yake. Kwa hiyo inatosha kusema Mungu akulipe sawa na matendo yako, ama matendo yako yakakutangulie kuliko wewe kuchukua wadhifa wa Mungu na kukaa unamrestisha mtu in peace. Hiyo sio vizuri. Wote mnaoandika RIP, sio vizuri kuandika RIP. Inatosha kusema Mungu akulipe sawa na matendo yako, ama matendo yako yakutangulie. Sio RIP. Sio RIP. Sio RIP, hapana, sio RIP. Na huu upendo mwingine unaonekanaga tu wakati mtu amekufa, huu ni unafiki. Huu ni unafiki. Umeona mtu anatenda dhambi, hutaki kumwambia aache, unasubiri afe ndo unatamani uandike RIP. Huu nao ni unafiki. Huu nao ni unafiki. Haleluya, huu nao ni unafiki tena. Sasa RIP sio kwa kila mtu. Sio kwa kila mtu. RIP ni matendo ndio itakayosema RIP. Ni matendo.